Ile sio sanda, ile ni jezi yenye jina. Yaani ile na yule mtu jina lake ni Sanda. Yule anaitwa Sanda Omari. Huko mbele anajijua mwenye babu yake nani. Lakini jina lake yule anaitwa Sanda. Lakini kibiashara kule nyuma ndio alikuwa anaandika Sunderland only one. Sasa ile Sunderland only one ndio kuna Sunderland, kuna Sanda Omari. Ndani ya Sunderland only one kuna Sanda Omari. Sasa hivi kwa kuwa kaliandika lile jina lake, kwa sababu yeye ndo mdhamini, naye anataka ufahari ya kujua kwamba wanaotoa jezi za Simba ni nani? Ni mimi Sanda Omari. Sio Sunderland only one. Sasa
Kwa hiyo neno sanda
ni jina. Yes. Kuna majina mpaka kifo. Watu wanaitwa kifo, kasha kufa.
Tafute kwenye kamusi. Sanda manake nini?
Si umeelewa? Kuna mtu anaitwa kifo kesha kufa.
Mwingine anaitwa shida.
Wewe utashangaa neno sanda.
Mwingine shida. Matatizo.
Mwingine anaitwa tabu.
Unajua Wabantu, bahati sio mbaya, Wabantu tuna majina ya ajabu ajabu sana. Na hii ndio ilikuwa desturi yetu huko nyuma, kujiita majina kama hayo ili tupate kutambulika. Si umenielewa eh? Yaani sisi pale mama pengine atakapokuwa anamtaka mtoto na kuna matatizo ya kumpata yule mtoto, amefanya vitu vya kiasili, amepatikana mtoto, basi aweza kutoa jina kulingana na shida aliyoipata. Utakuja ukuta anaita shida, sikujua, si umeelewa, sikuzani. Yaani pengine shida namna alivyompata yule mtoto ilikuwa shida. Sikuzani, hakuzania kama amempata yule mtoto. Matatizo aliyopata wakati akiwa mjamzito pengine na nini. Kwa hiyo sisi Wabantu tuko hivyo. Si umeelewa? Tupo hivyo.
Bwana, ndugu yangu mtani umemsikia akizungumza?
Nimemsikia.
Sanda
lakini nimemsikia anajitetea. Unajua hata mkubwa akikosea lazima asawazishwe. Simba kweli jana wamefanya kwenda kuzindua jezi zao. Pamoja na kwenda kuzindua jezi zao kwa umakini waliokuwa nao Simba, tulijua watatuletea jezi za kisasa zenye kukubalika kwa mashabiki. Lakini Simba jana baada ya jezi kuzindua zimekosewa sana. Na sio jezi tu, ndaenda mbali zaidi. Hata uzinduzi wao waliouzindulia Mikumi wamekosea. Kwa sababu naanza na ile ya jezi. Neno sanda kwa sisi hapa Tanzania jinsi tunavyojua, tunajua ni nguo maalum ya kuzikia mtu aliyekufa, ya maana maiti. Lakini ukiniambia kwamba Simba kuna mtu anaitwa Sanda, watu hawatakuelewa. Na hapa wamekosea ili kusudi wauze jezi. Lakini Simba, mashabiki wa Simba kama wanaoelewa mkubwa, jezi hizi hawatakiwa zivae, kwa sababu wamezikwa kabla hawajafa. Kwa hiyo mwakani tena wataitwa sanduku la kuzikiwa au jeneza. Hivi mnakubaliana hali hii kweli? Kwa nini nyinyi mzikwe kabla hamjafa? Haya, kulikuwa na nini pale? Nimeona kwenye neno sanda kulia na kushoto nafasi ipo. Kulikuwa na haja gani ya kutokuandika Sunderland kama wanavyo promote nani jezi zao toka zamani? Kwa sababu nafasi ilikuwepo ya kuandika Sunderland. Kwa nini wameandika Sanda? Yaani wamekosea sana. Hakuna mshabiki ambaye anajielewa ataenda kuinunua hiyo jezi. Mwandishi wa habari, huwezi ukaitwa Sanda wakati hujafa. Lakini nakwenda mbali zaidi. Jana wameenda kuzinduliwa jezi zao Mikumi. Hakuna kiashiria kinachoonyesha jezi zimezinduliwa Mikumi. Mikumi kuna vitu vingi. Kuna zebra, kuna nyati, kuna simba, lakini haionyeshi ile picha kwamba wamezinduliwa wapi. Haya.
Kuna kibao cha Mikumi National Park, basi wangekichukua kile kibao wakakwenda kukipachika pale, ijundika kwamba wazindulia Mikumi. Hamna hizo. Kuna magari ya hatua yapo, wangepanda hata kwa gari la hatua akaonekana wamezindulia wapi Mikumi, lakini picha hii haionyeshi wako wapi, ni kama wako sehemu ambayo haijulikani. Kwa hiyo wamekosea sana. Uzinduzi huu waliofanya Simba hauna mantiki hata kidogo, na ninawashauri wapenzi wa Simba, bora watumie jezi za mwaka jana, msimu uliopita, wasivae hizi jezi zilizoandikwa Sanda, watumie jezi tu zilizo, kwa sababu najua bado ni nzima, wanaweza kazivaa hazijachakaa. Kwa hiyo wanaweza wakazitumia hizi jezi za mwaka jana na tamasha la Simba likafanyaje, likawini. Lakini hizi jezi mpya kama wamekubali wafwe basi watanunua, lakini mimi nawashauri wasinunue, watumie hizi za mwaka jana. Hizi hazina mantiki.
Mzee wangu anasema msikubali kuvaa jezi za sanda ambazo wamezindua wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana. Unamwelewa anachokiongea? Au ni fahari tu ya mdomo anataka kuongea ameongea?
Mwanzo nilipoanza nilikwambia kwamba misimu iliyopita hawa mabwana walitoa jezi mpaka mji wa Dar es Salaam wote unaonekana. Mpaka kifimbo cha mwalimu kimo mle, magorofa yamo mle, mpaka makaburi yamo mle, tayari walishazikwa.
Tayari mshazikwa?
Hapana.
Kwa nini sasa kulikuwa na makaburi kwenye jezi yao?
Jezi bwana, ninakwambiaje? Hakuna anachokiongea kwa sababu jezi ya Yanga walio plani ilikuwa na plani kupendezesha mji wa Dar es Salaam jinsi ulivyo.
Kulikuwa kuna makaburi mlishakufa?
Nakwambia hivi, sisi tumepiga kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam jinsi lilivyo.
Na makaburi?
Umeelewa? Sio sanda.
Kwa hiyo kama makaburi yapo,
Sanda sisi hatujazikwa, wao wamejizika.
ina maana mlivaa sanda.
Hapana, hatukupiga
Mlizikwa bila sanda.
jezi yetu haina kaburi.
Maona maneno haya?
Hata akionyesha sisi sehemu ambayo tulikuwa tunatumia ni wale mji ambao umependezesha Dar es Salaam. Kwenye magorofa yanayoonekana ni magorofa. Umeona kaburi wewe?
Ndio.
Wapi?
Yali kwenye jezi kaburi moja ilikuwepo.
Hakuna. Mimi nakwambia pale yanapoonekana ni magorofa kwenye jezi.
Kaburi moja unaifahamu?
Hawa wanajitetea, lakini ukweli uko hivi.
Muulize wewe, maana mimi nikimuuliza ataendelea kuzungumza.
Ukweli uko hivi. Simba wamekosea sana kutoa jezi zimeandikwa sanda. Sanda ni neno la kuzikia. Kwa hiyo asitake kujitetea huyu. Itoshe tu kusema kwamba kama wana Simba wanajielewa watumie jezi za mwaka jana au wasubirie zitakazokuja, labda wanafanya marekebisho, lakini kwa hili wamechemka. Sisi tunaendelea kuwaita sanda.
Mzee anawazika kabla mjafa.
Na mwanadamu yoyote ujue, lazima ujue kwamba unapotembea una kifo. Si umenielewa? Yeye hapa alipo tayari kifo. Isipokuwa kuna subiriwa dakika tu na sekunde.
Nakuja.
Sababu tu inayomsubiri hapa. Lakini hakuna mwanadamu ambaye anatembea kusema kwamba mimi niko kamili katika kufa. Kila mwanadamu ni kifo anakotembea. Kwa imani yangu ya dini mimi inanielekeza kwamba yani kifo ukielewe mapema kabla. Ndio maana katika dunia unaambiwa kuishi duniani ni sawasawa na kuingia mlango wa mbele kutokea uani. Wewe unanisikia sijui? Ni sawasawa na kuingia mlango wa mbele kutokea uani. Kunachukua muda gani? Yaani ukiingia mlango wa mbele kutokea uani unachukua muda gani?
Hata dakika moja
Sekunde tu. Ushaingia mbele ushatokea uani. Ndio tulivyo wanadamu. Kwa hiyo sisi wote ni kifo. Si umeelewa? Na katika kifo lazima avae sanda. Huyu lazima avae sanda. Lazima avae sanda. Hata kama atachukua koti atavaa, akiliwa na mamba shauri yake.
Sio lazima sasa.
Lazima dini gani anasema hivyo?
Eh?
Viongozi.
Sasa wanakataa dini.
Sasa labda tu la mimi nataka kumalizia. Simba wataendelea kujifunza kwa Yanga namna ya kutoa jezi bora zinazokubalika Afrika na Tanzania kwa ujumla. Baada ya jezi hiyo kuitoa ambayo naisemea ilikuwa katika Afrika ni ya tatu kwa ubora. Sasa tarehe 29 kama sijakosea Yanga watazindua jezi, Simba wataendelea kujifunza kwa Yanga. Jezi hii inayozinduliwa pengine ikawa namba 1 kwa ubora Afrika na duniani.
Mzee wangu, labda tugusie na hili kwa kidogo tu. Jana tumeshuhudia kwamba kuanzia mida ya saa 1 usiku klabu moja kutokea nchini Norway imemtambulisha Kibu Denis na kuweka tayari bayana ya mkataba ambao wamesaini. Kibu na Deni, Kibu na Norway, kuna nini hapa katikati?
Huko siwezi kuingia. Huko siwezi kuingia kwa sababu management ndio inajua au viongozi ndio wanaotambua. Mimi siwezi kutambua.
Lakini mchezaji inakuwaje amesaini huku kachukua hela shwa?
Nimesema hivi, huko siwezi kuingia. Anayetambua ni viongozi. Pengine labda umekushamuuza,
Shamu Kibu kauzwa.
ndio ninavyokuambia mimi sasa. Huenda pengine amekushauzwa lakini hatupewi mrejesho.
Kwa kuna kama mchakato fulani hivi unafanyika.
Ndio maana nimekwambia huko siwezi kuingia.
Lakini wewe unaona ni unfair ambayo Kibu ameionyesha.
Nimesema hivi, huko siwezi kulizungumzia kwa sababu hayo ni mambo ya kisheria ujue. Kama atakuwa amesigneto Simba, alafu na kule anakwenda anapewa mkataba na signeto, hiyo ni mambo ya kisheria. Mimi bahati sio mbaya sikusoma sheria. Na umatemate tu wa kusoma darasa langu la 7. Kwa hiyo nina ujanja tu wa kujua kwamba hili ni jambo baya, hili ni jambo zuri katika, lakini sasa siwezi kuingia sana kwenye mambo ya sheria, hapana.
Mzee wangu, tarehe 5 wakati mkicheza na Young Africans, Yanga waliwafunga goli 5. Hii leo mashabiki wa Young Africans wanazungumzia kwamba TFF hawakufanya fair, wameenda kuipanga mechi tarehe 8, wakiwa wanamaanisha kuna goli 8 ambazo zinakuja ndani ya tarehe 8. Hawa mashabiki wa Yanga ambao wanazungumza maneno kama haya, tarehe 8 kuna goli 8, mnawaelewa? Lakini
Bahati mbaya katika nchi yetu mtabiri alikuwa mmoja tu na amekushafariki.
tabiri
Alikuwa mmoja tu na amekushafariki. Sijui kama mtoto wake anafanya utabiri. Kama anafanya utabiri, wamekwenda kumuuliza basi sawa.
tafungwa nani?
Si umenielewa? Lakini hilo mara nyingi hata huyo mtabiri huwaga anatumia bahati nasibu. Huwa hakamiliki katika utabiri wake. Ataangalia nyota, ataangalia nujumu, ataangalia kila kitu, lakini akakosea vile vile. Ikawa sio. Si umenielewa? Kama unavyoona katika nchi tuna vyombo vya kutabiri. Katika nchi tuna vyombo vya kutabiri vinaitwa mamlaka ya hali ya hewa. Wanaweza wakatabiri Dar es Salaam leo kutakuwa na mvua kubwa na upepo mkali, lakini sitokee kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu. Si umenielewa? Kwa hiyo utabiri ni jambo la kubahatisha. Wamejaribu sana wazungu kutafuta hivyo vitu lakini bado wanachemka. Sasa itakuwa mimi mwanadamu hapa niseme kwamba eti wao wametafuta kwa vyombo lakini bado hawafanikiwi. Watasema tsunami inakuja lakini baadaye hakuna tsunami. Si umenielewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kutabiri. Na ndipo inapotokeaga baadhi ya mashabiki wa mpira Tanzania wengine wanakufa au wanazirai kwa sababu wanakuwa na evidence ya kwamba nilifanya hivi, kumbe sasa hivi sio nilifanya hivi, inatakiwa hivi. Sasa ile inatakiwa hivi ikija kutokea anazirai au anapoteza uhai. Si umenielewa? Kwa hiyo wasiwe na matokeo ya wasiwe na matokeo ya baada, wawe na matokeo yanayokuja.
Kama ya nane hayo.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Goli 8.
Kwanza katika rekodi hakuna hata mwaka mmoja Yanga akamfunga Simba goli 8 kwenye rekodi za mpira, akamfunga Simba goli 8.
Sasa wao unasikia kikosi walichokuwa nacho jana
Isipokuwa Simba alishamfunga Yanga goli 6-0 nem, na haijavunjwa hiyo rekodi, bado ipo mpaka kesho inaishi.
6-0 bado ipo.
Tena mtu mmoja akapiga hata trick, Abdalla Kibadeni King, mpaka leo Na anajinasibu anasema rekodi yangu haiwezi kuvunjwa. Hawa watazungumza tu. Si umenielewa?
Nakiri.
Eh bwana, mimi nafikiri kwanza jitambulishe. Mimi jina langu naitwa Salum, mwanachama na mpenzi wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwanza unajua kuna kitu kimoja nataka niwaambie hawa wana Simba. Mtu mkubwa tunasema mkubwa hakosei, mkubwa anasahau. Umeshanifahamu vizuri? Mkubwa kwa nini? Mkubwa hakosei, mkubwa anasahau. Sasa kwa sababu mkubwa mwenzetu amesahau, tutumie neno amesahau. Hawa mabwana, mimi nisema unasema webugi. Sijui nianzie kwa jezi yao, sijui ungependa nizungumzie kipi kwanza? Kwa sababu na utamu mwingi sana. Tuanze kwenye jezi, safi kabisa. Kwanza nikwambie hapa ninapata picha. Mwandaaji wa jezi ya Simba ni mwananchi. Kitu cha kwanza, mwandaaji wa jezi ya Simba ni mwananchi. Hatari na nusu. Sio hatari vivi, hatari na nusu. Unajua kwa nini? Msimu uliopita Simba alikuwa na jezi. Jina la kampuni lililoandikwa kwenye bendera ni Sunderland. Mimi naitwa Salum Jafari Mgoli. Sawa? Kampuni yangu inaitwa Mgoli. Leo nikiita Mgo, sio kampuni ile. Ni kampuni nyingine. Au sio? Leo wametuandikia jezi au wametuzindulia jezi wameandika Sanda. Sanda kwa ufupisho tu tafsiri yake ni nguo ya kuvishiwa maiti. Huyu mzee alisema neno kifo, kifo ni tukio. Lakini maiti tayari, yule mtu tayari fanya nini? Kashakufa, sio mtu tena. Neno sanda. Sasa kama amesahau kuandika neno Sunderland, yeye aseme jamani, nimekosea, nimesahau. Kwanza akili hicho. Cha pili, nakwambia yule mwana Simba, yule mwandishi wa muamini mwandaaji wa jezi ya Simba ni mwananchi. Angalia jezi zao. Sisi tulipompiga mnyama goli 5, tukasema tutaweka mabango mji mzima. Sawa? Wakasema ushamba, si vitu gani? Tukamwambia sawa. Leo jezi ya Simba ina 5-1. Jezi ya Simba ina goli 5-1. Gozi nyekundu kaiangalieni. Hapa kuna namba 1, hapa kuna namba 5 imefichwa kama yule nani twiga yupo kwenye buku. Sio umeelewa vizuri mwandishi? Ile namba 5 ambayo iko chini imefichwa kama yule twiga aliyehifadhiwa kwenye noti ya shilingi 1000 mpaka mwangalie unamkuta huko. Yes. Sasa kama sisi watu tusitangaze, wao wanafanya nini? Kama 5-1, nani anapiga 5-1? Niambie mwenyewe. Na ndio maana tunawaambia hivi, bado tabu iko pale pale. Sisi hatuna vificho. Timu yetu iko Ulaya ya Afrika. Ulaya ya Afrika. Wenzetu wako kwa uzatende. Sawa bwana. Kinachofanyika hapo ni nini? Tuko kwenye michezo ya wazi. Tumesema mpira ni mchezo wa wazi. Kama mpira ni mchezo wa wazi, leo kila mmoja hata nyenyele anaona Yanga iko wapi inafanya nini. Tumecheza na wazungu, sio wazungu. Wazungu. Nafikiri umenielewa mwandishi, au sio? Tumekula ngapi? 2-1. Goli moja Yanga amepata. Sawa. Leo hakuna mtu wa